Hii ni taarifa ya furaha, taarifa njema sana kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanatamani penzi la Harmonize na Kajala liweze kurudi tena. Basi Harmonize amedondosha ujumbe mrefu sana ambao umeweza kuelezea hisia kali baina ya penzi lake lililopita kati ya yeye pamoja pia na Poshy Queen, lakini akaamua kuswitch pia kuzungumzia mada ambayo pia watu wengi sasa ndo ilikuwa ndo mada kuu, yani watu walikuwa wanajiuliza nini kilichomfanya Harmonize aamue kuchukua maamuzi ya kutaka kurudiana na Kajala. Basi imekuwa ni sehemu pekee ya yeye kuweza kutoa maelezo kamili nini kilichomfanya yeye aamue kurudiana na Kajala na ni kwa nini pia imemfanya aweze kuachana na Poshy Queen. Na katika jambo ambalo limezungumzwa, kitendo cha chanzo kuweza kuwa ni wivu uliopitiliza kwa Harmonize. Sababu kubwa ya Poshy Queen na Harmonize kuachana ni swala zima la wivu, na hata Harmonize pia ameweza kuiverify na kuiclarify kwamba yeye ndo kweli amekuwa ni sehemu kubwa ya kumwonea wivu dada yetu Poshy Queen, na ni kwa sababu tu anampenda, alikuwa na nia naye. Na katika jambo ambalo pia limeweza kuwaumiza sana mashabiki kwamba lengo la Harmonize ndani ya mwaka huu mwezi wa 12 ilikuwa ni kutangaza ndoa baina ya yeye pamoja pia na Poshy Queen, lakini mambo amekuwa ndivyo sivyo, na sasa hivi ameamua kurudisha tena kwa kipa, na ili mradi tu maisha mengine yaweze kuendelea, na kama kutakuwa na uwezekano wa kutangaza ndoa kati ya yeye na Kajala, basi anakwambia yote yatajulikana, yote yatafahamika.